Okay, wapenzi wa Mtatuzi TV, karibuni tena katika channel mpendwa, na siku nyingine tena kama kawaida tunaendelea na masomo yetu. Sasa baada ya kukaa chini na kutafakari na kuangalia, nikaona kuna haja kubwa ya kuweza kufundisha kozi hii ya Kiingereza almaarufu kama English course. Sasa katika kozi hii ya Kiingereza hapa mtu yoyote ambaye anataka kujua misingi ya kuifahamu na kuongea lugha hii, basi ataweza kujifunza kupitia channel hii na kuweza angalau kupata ule msingi wa kuweza kujua lugha ya Kiingereza kwa ufasaha na kujua kitu gani, hata anaweza akamsikiliza mtu na kuelewa kwamba huyu mtu anazungumza kitu gani au ana kitu gani kimeandikwa, jinsi ya kuweza kusoma na kuweza kufahamu. Manake utasoma katika lugha ya Kiingereza na kuweza kuifahamu katika lugha yako ya Kiswahili, lugha yako ya Kiswahili. Kwa hiyo hapa nitaenda kufundisha misingi ya kuifahamu. Manake hapa mtu wa aina yoyote, awe mtoto wa shule ya msingi, awe kijana ambaye anasoma sekondari, au awe mtu mzima ambaye anataka kuifahamu hii lugha, au mfanyakazi wa kazini, au mtu ambaye anafanya kazi katika serikali au sehemu yoyote ambayo anataka kuifahamu hii lugha, kwa sababu kama tunavyojua hii lugha kidogo imekuwa changamoto kwa watu wengi, na ni lugha ambayo ili uweze kuongea inabidi ujifunze. Sasa tunajua kuna vituo mbalimbali au sehemu mbalimbali watu wanafundishwa lugha hii kwa kulipia, unalipia gharama, unalipia kozi, basi unakuwa unasoma kama ni miezi 3 au miezi 6 au mwaka mzima, watu wanafanya hivyo. Lakini mimi Mtatuzi TV nimeliona hili swala na nikaona ngoja nianze kuandaa vipindi kile ambacho mimi nakifahamu kuhusiana na hii lugha, basi nitaweza kushare kupitia hii channel na kuweza kukifundisha hapa, basi kila mmoja aweze kufahamu kuongea hii lugha, kusoma hii lugha na hata kuandika kwa namna moja au nyingine. Sasa hapa tunaenda kuanza na utangulizi kama nilivyoandika hapo. Utangulizi unahusiana kuhusiana na hii kozi ambayo tutaenda kujifunza. Sasa kama hapa nilivyosema kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa watu mbalimbali kujifunza lugha ya Kiingereza kwa sababu lugha hii ya Kiingereza imekuwa ni kiunganisho kikuu cha mawasiliano na ufahamu wa mambo mbalimbali yanayohusiana na shughuli za kibiashara za kimataifa na biashara za mtandaoni, halimaarufu inafahamika kama online business. Kuna wimbi kubwa la watu sasa hivi hasa vijana wanafanya online business, wanafanya online business. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa wao kuweza kufahamu hii lugha ili kuweza kujua hicho kitu wanachokifanya, kukifahamu kiundani zaidi kuliko kuingia kwenye online business bila kujua, inaweza ikakuletea matatizo na ukapoteza pesa zako. Kwa hiyo kwa wale wanaofanya online business na ambao lugha inawapa chenga, basi hii ndio sehemu yao ya kuweza kujifunza lugha hii kwa njia nyepesi kabisa ambazo nitatumia kuweza kufundisha, na nitaanza kwenye ile misingi kabisa ya lugha hii. Tutakuwa tunasoma kwa lugha ya Kiingereza, yani tunasoma katika lugha ya Kiswahili, lakini tunakifafanua neno moja baada ya nyingine ili kuweza kukijua na kuelewa zaidi. Kufahamu Kiingereza kwa kuongea, kuandika na kusikiliza kutamfanya mtu husika kuwa na ufahamu wa swala analolifuatilia au analotaka kufanya, kujua kiundani kuhusu hiyo shughuli anayotaka kujifundisha au kufanya, na hata kupata wepesi wa kuuliza kwa wale wanaomiliki hiyo shughuli au biashara kwa upande wa nchi za nje, kwa sababu tunajua mambo ya online business hasa kwa mfano investment platform au mambo ya cryptocurrency. Kwa hiyo vitu vingi material yake au vitu vingi vinakuwa vinaandaliwa katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ili uweze kufahamu kuhusiana na project husika au coin husika au kuweza kuijua hii coin inahusu nini, basi lazima ufahamu lugha ya Kiingereza, kwa sababu wenzetu wazungu wametutangulia katika teknolojia hii ya blockchain technology na mambo mbalimbali, kwa sababu wao Ndo wanafanya vitu hivyo vingi. Exchange nyingi ukiangalia zimetoka huko kwa wenzetu wazungu, aidha wa China au wazungu, basi wao wanaandaa exchange zao, lakini material yao au content zao zinakuwa zipo katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo sasa, ili uweze kufahamu, ili uweze kujua, basi lazima kuweza kuifahamu hii lugha ili uweze kujua kitu gani unachokifanya. Sasa hapa tutaenda kujifunza misingi ya lugha hii kwa njia rahisi ambayo kila mtu mwenye kiu ya kutaka kuelewa lugha hii ya Kiingereza kwa kuongea, kuandika au kusikiliza, basi hataweza elewa nini kinachozungumzwa au kuandikwa kwa kupitia lugha hii ya Kiingereza. Sasa wewe kama ni mdau, unapenda kuifahamu lugha hii, unapenda kujua lugha hii, unapenda kusikiliza na kufahamu kile kinachozungumzwa, unapenda kuandika, unapenda kutaka kujua kuongea Kiingereza, basi hii ndio sehemu yako sahihi ya wewe kuweza kujifunza hapa na kuweza kukifahamu Kiingereza. Sasa kama utakuwa unapenda haya mambo, basi usisahau kuwashirikisha ndugu zako, rafiki zako kwa kushare hii video kwa marafiki zako, pia vile vile kusubscribe katika hii channel, kwa sababu utakapokuwa umesubscribe kwenye hii channel itakufanya wewe uweze kupata notification ya kila video mpya ambayo nitakuwa ninaiposti kwenye hii channel, nitakuwa ninaiposti kwenye hii channel ambayo wewe sasa utakuwa unapata notification pindi utakapokuwa unawasha data yako kwamba Mtatuzi TV ameweka video mpya. Kwa hiyo nitakuwa nafanya naandaa masomo basi na tupia kwenye hii channel. Kwa hiyo ili usipitwe kuhusiana na video mpya ambayo nimeiandaa au nimeiweka, basi hakikisha unabonyeza hiyo button ya subscribe button. Utakuja hapa utaweza kubofya button ya subscribe, utakuja kubonyeza button ya subscribe. Kwa mfano labda nikuonyeshe, wengi wanashindwa kujua jinsi gani ya kusubscribe. Ni rahisi tu jinsi ya kusubscribe, ni rahisi sana jinsi ya kusubscribe. Ngoja kwanza nataka niwaonyeshe hapa kusubscribe kwenye channel unafanya kitu gani ili uweze kusubscribe kwa ajili ya kupata notification. Hiyo ndio channel yangu ambayo unaiona hapo ni Mtatuzi TV. Naona mtandao kidogo unaleta shida. Kwa mfano jinsi subscribe, utakuja hapa YouTube, utakuja hapa kwenye YouTube, utasearch hapo kwenye hiyo neno utaandika Mtatuzi TV, utaandika kama hapo Mtatuzi TV, Mtatuzi TV, utagonga namna hiyo. Baada ya hapo itatokea Umeiona hii hapa ndio Mtatuzi TV, hiyo ndio channel yenyewe. Kwa hiyo hapa sasa utakachofanya wewe utapiga hapo juu namna hiyo. Ukishapiga utakuja hapa kwenye hili neno alikoandika subscribe hapa kwenye hili neno likoandikwa subscribe. Nadhani hapo umeona hapo kwenye hili neno, kwenye neno hili likoandikwa subscribe, basi utabofya hapo. Ukishabofya itatokea kengele kama hiyo, utapiga namna hiyo, alafu utakuja kubofya hili neno lililoandikwa all hapa. Kwa hiyo ukishabofya hivyo, maanake utakuwa sasa unapata notification ya kila video ambayo nitakuwa ninaiweka kwenye hii channel. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama umependa basi usisahau ku like na kucomment hapo kwenye hiyo comment section hapo chini.